Kitaifa kupitia kwa Wizara ya Elimu imeongeza idadi ya taasisi za vyuo vya elimu ya kiufundi kama njia moja ya kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Taasisi hizo zimeongezwa kutoka taasisi 52 mwaka 2013 hadi taasisi 238 kwa kima cha shilingi bilioni 10.6. Vijana wamehimizwa kujiunga na taasisi hizo ili kupata ujuzi utakaowasaidia maishani na haswa katika kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
To ensure that our youth in the entire country are socialized and developed to be able to enhance their own livelihoods, but also to contribute to the socioeconomic development of this country and reduce the unemployment gap in our country. Ladies and gentlemen, making TVET an effective driver for socioeconomic development needs concerted efforts and actions of all stakeholders. One of the critical stakeholders is the private sector.
We need to bring our students, our people, our young boys and girls to this institution. We cannot have an institution among us ourselves, but most of the students are from out there. The levels of education that are, the certificates that are being given here are the levels of diploma. I run a construction company and I know that the diploma students are the best in the production when it comes to production.
Tukisalia na masuala ambayo yanafungamana na elimu ni kwamba wafanyakazi wa chuo kikuu cha Moi wameendeleza maandamano chuoni humo kwa siku ya tatu hii leo wakilalamikia kucheleweshwa.